Baadaye sasa hivi tunaona unasimama wewe kama wewe peke yako. Tukawa tunajiuliza maswali mengi sana. Hebu liweke sawa kwa mashabiki zako, ikiwepo na mimi ni shabiki yako pia.
Say bana, yani mi ni mshukuru tu kaka Diamond kwa sababu alitimiza ahadi lake na tulienda huko nyumbani kwake, alituita akatupokea na ali appreciate aliposikia ngoma zetu kipindi kile. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo jema sana kuona mtu ambaye anaongoza, ambaye ana matokeo makubwa sana kwenye hiyo sekta atakukubali na akakwambia kwamba unafanya kitu kizuri. That was an amazing thing kwake yeye. Lakini mimi kama mimi nimeamua kufanya gospel, nimeamua kufanya nyimbo za injili na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ndo hivyo, ni hivyo, it's simple as that. Yani ni maamuzi tu ambayo nimefanya kibinafsi. Kwa hiyo watu ambao wananifuatilia mjue kwamba Moses ni mtumishi wa Mungu na anafanya nyimbo za injili.
Kwa hiyo ulisema tu bana mimi nibaki huku huku, yani usimame mwenyewe.
Of course.
Hamna kitu chochote ama makubaliano yakuwa sawa, ila tu wewe mwenyewe tuliamua usimame.
Of course niliamua tu kibinafsi kabisa. Hakuna kitu ambacho kiliharibika.
WCB ni lebo kubwa sana Lakini kwa nini sasa uamue maamuzi hayo kwamba wale wangesimamia kila kitu, ngoma, kufanya nini, muonekano, labda vitu vyako, wewe unaenda wapi, unafanya nini, hata kwenye gospel huko huko?
Kubwa rafiki. Unajua kwenye maisha vitu vingi vinatokea, lakini kitu kikubwa ambacho kinakupatia msimamo ni wewe kujua unataka uende wapi, yaani umetoka wapi, unataka uende wapi, unataka uwe nani kwenye maisha. Kwa hiyo ni maamuzi tu nimefanya ambayo imetokana na vitu vingi sana ambavyo perhaps siwezi nikuelezea hapa.
Umetisha, umetisha.
Lakini haukuwahi kufikiria hata kipindi cha nyuma, haukuwahi kuwaza kwamba kipindi hicho unajitafuta kwamba nikipata nafasi Tanzania siku moja nikafanye kazi pale itakuwa unyama sana?
Tanzania kabisa ni nchi kubwa ambayo nilikuwa nafuatilia pia, sio tu mziki, filamu pia, yani waigizaji wenu wakali. Kwa hiyo tulikuwa tunawafuatilia tukiwa hata wadogo. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto kabisa ambayo imecome true kufika hapa na kufanya kazi na Watanzania wamenipokea vizuri kinyama.
Okay. Ni msanii gani wa Tanzania ambaye anakuvutia sana kazi anazofanya mbali na Joel Lwaga? Wewe unaona kabisa da mwanangu anajua sana yule fulani, yani na ulikuwa unampenda na hata ngoma zake wakati unashiriki ulikuwa unazipita sana.
Paul Clement.
Paul Clement.
Okay. Kwa hiyo tutegemee pia labda ujio wa kazi.
You never know. Mungu, yani Mungu amekuja kwa kasi.
Unajua sisi unajua sisi tumemsikiliza sana, alafu hiyo sauti yako unaongea kama mtu ungesema ndio uimbie hiyo.
Kwa hiyo
Mwanangu utoboi. Yaani hiyo sauti yako, yani sauti yake ya kawaida. Ila mimi nataka nimsikie bana, mpaka nimemsahau. Unajua mwaka jana ni muda mrefu sana. Hebu nisikie mwanangu, yani ukipiga kapela fulani tofauti tofauti hapo.
Nilidhani nitautibu moyo nikiweka kicheko kwa mdomo, ila bado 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 nakuhitaji Jehova, na ndugu zangu wananiaminia na marafiki wananishika mkono, ila bado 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 nakuhitaji Jehova. Kuna shida zingine ambazo only God can fix. Mawimbi yanapokuja kunizamisha, nitakuita Baba.
Imagine.
Na kuna shida zingine, unga mdogo kuliko maji. Upepo unapovuma kuniangusha, nitakuita Baba, maana I know he got me out. Vita vyangu ni vyake jajaja.
Bwana Big Daddy, piga hiyo ngoma tusikie bwana. Hiyo na
Anayo nyingine inaitwa My Dream, eh? Dream.
My Home.
My Home.
Umesikiliza, umesikiliza.
Hatari sana.
My Home, bro.
Ni noma sana.
Sitaki nitie neno.
Hebu Big Daddy, Hebu tupe tu.
Tupe moja, tupe moja, tupe moja.
Piga My Home kama unayo hapo, utanielewa.
Atakuwa nazo. Hebu anza hiyo tupige hizo Big Daddy tuone tunafanyaje, afu tunarudi tusikilize mziki wa mshikaji. Tuone inakuaje. Jamani, ni ina siku ngapi tangu imeachiwa sasa hivi?
Siku tatu, siku tatu, siku mbili.
Siku mbili.
Tatu. Mbili, tatu.
Mbili au tatu hivi imeachiwa.
Siku 3 na Audiomack tayari inakimbiza.
Inakimbiza namba moja. Okay, Twende tuisikilize bana.
Oya, so poa.
Huyu ni mshindi wa BSS kwa mwaka 2025.
Moses Luka.
Moses. Kwenye stage ni